Me introducing mtoto wa Mwai Trege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakibolwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Passion, where people who are so much zealous to go out and bring the gospel. And I want to request everybody to feel that kind of urgency. If these people are coming to encourage us, to motivate us to bring the gospel, to think of the kingdom of God, let be the desire of every church member.
Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa kwa sababu hayo ni maono yetu, lakini kiu yangu ni kwamba kila mmoja wetu aone ule mzigo wa kuona umuhimu wa kwenda kuhubiri kama watumishi wa Mungu walivyotuambia kuhusiana na ufalme wa.
God is sending these people to us because we at least have that revival, that zeal, that desire. So that everybody in this church, even as we give him for you to give gospel offering, but we want you to feel the compassion, we want to feel that you need those that are lost to come into the kingdom.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hawa watumishi wa Mungu, na lengo kubwa ambalo tunatakiwa tuwe tunasimama nalo kila wakati ni kuwaleta watu katika ufalme wa Mungu.
Be encouraged, man, because our church throughout this country, they understand we are the kind of church so zealous to preach the gospel. They know it will be a country in Dar es Salaam, and that's why for 3 terms I've been chosen the chairman of Pentecostal churches, because they know we have the zeal to preach the gospel. We just want to bring all Tanzanians into the kingdom, and that's why God has brought you so that to encourage us, so that if there is another person who is yet to feel that urgency, as have demonstrated why we should feel so compassionate, why we should desire to be committed. I think that is quite inspirational for us to move in accordance to how God has sent you to our church.
Kwa hiyo utiwe moyo mtumishi wa Mungu. Mungu amekuleta kwa makusudi maalum, lakini watu wote au Tanzania nzima inajua jinsi ambavyo kanisa letu lina mzigo wa Injili. Kwa hiyo wewe kufika hapa ni kama kuwatia moyo watu zaidi waone umuhimu wa kila mmoja wetu kuona kwamba tunajikita katika Injili ili kuweza kuwaleta watu katika ufalme wa Mungu.
You are traveling to Egypt, to Lebanon, it all shows how much committed you are towards the gospel.
Na pia wewe kwa kusafiri kwako nchi mbalimbali, Misri, Lebanoni na kadhalika, yote hayo inaonyesha ni jinsi gani ulivyokuwa na mzigo na Injili.
Wanamiti wa baraka, hebu tuige kwa wenzetu kama hawa. Hawa ni wazungu, yani wameendelea. Huyu ndugu yetu anatoka nchi iliyoendelea. Norman anatoka nchi iliyoendelea. Labda anatoka nchi iliyoendelea, lakini unawaona wanavyomtii Kristo, walivyo na mzigo. Mungu amewaleta kwetu ili wewe ulioko Mito ya Baraka, beba mzigo wa Yesu Kristo, usiendelee kuwa wakati ule ule. Yesu anarudi, uwe na kitu cha kusema kwamba kweli watu wa Mungu walikuja, na mimi nilisikia, na mimi sikulala, na mimi niliamka, na mimi nilikwenda kuwaleta watu katika ufalme wa Mungu.
Amen. These people are well developed, so God has brought them for a big purpose, so that we are all become zealous for the Lord, so that we go out and preach the gospel, so that we bring people to the kingdom of God.
Hebu tushangilie kwa makofi kama mnaelewa. Ule wimbo nimekubali kwenda, nimekubali kwenda, umekuja mwaka huu na Mungu amewaleta watumishi wa Mungu ili tuone kwamba haya tunayoimba kweli tuyafanye.
Amen. In that song it says that we are ready to go. God just wants to make it confirm. That's why He's bringing His servants to come and encourage us and stress on us the need for the kingdom, to work for the kingdom of God.
Amen. But this is God's house of prayer. If you happen to have any prayer need before we do any other thing, I would like to invite you, take advantage of this great man of God who's been traveling all over the world to minister.
He can also lead us in pray for our prayer needs.
Wakati huu basi kwa wale ambao watakuwa na mahitaji itakuwa ni wakati wa maombi. Hebu tuwe moyo, mtumishi wa Mungu anasafiri sehemu mbalimbali, lakini pia amemleta kwa makusudi pia kwa ajili hata ya mahitaji yetu.
God wants us to pray without ceasing.
Mungu wetu anataka tuombe bila kukata tamaa.
If you have any prayer need you would like God to minister to you through God's servant, raise up your hand.
Kama unalo hitaji lolote na ungependa mtumishi wa Mungu aliweke mbele za Bwana, naomba unyoshe mkono mahali.
Raise up your hand. God is ready. He says, ask for whoever receives.
Nyosha mkono kwa sababu Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa.
Raise up your hand so that God can see you that you really, you really have faith in God answering your prayer need.
Nyosha mkono wako kuonyesha kabisa kwamba una imani ya kwamba Bwana anaweza.
May we kindly stand up as Missionary Mike and Aaron come forward to pray for our needs. We all have diverse needs. There's not a single person who is not in need, and that's why God has deliberately created us in such a way. Kindly pray for us.
Tusimame na tunaamini kwamba hakuna mtu ambaye asiye na mahitaji.
Let's put out our hands like this
Naomba uweke mkono wako kama hivi mbele ili tuweze kupokea, lakini pia tunaweza tukatoa.
so that we can receive, but that we can also give. Let's pray together.
Tuombe.
Father, thank you that we can approach your throne in the name of Jesus.
Mungu, asante kwamba tunaweza tukasogea kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu.
Thank you that we have the confidence to bring our needs to you.
Asante kwamba tuna ujasiri wa kuleta mahitaji yetu kwako.
Father, I pray this afternoon for those who have raised their hands
Ninaomba Mungu mchana wa leo kwa wale walionyosha mikono yao,
that need a special touch from you, Lord.
wanahitaji mguso wa tofauti kutoka kwako.
Thank you that you know them by name.
Najua unawafahamu kwa majina yao.
Thank you that you have created them.
Asante kwa sababu umewaumba.
Thank you, Father, that you've known them even before they were born.
Asante kwa sababu uliwafahamu hata kabla hawajazaliwa.
And you know the hairs on their head.
Unajua hata idadi ya nywele zao.
Thank you, Father, that we can lift every individual need up to you today.
Asante e Bwana kwamba tunaweza tukaleta kila aina ya hitaji mbele zako.
But Father, I pray with all my heart it will not only be receiving an answer,
Lakini pia Mungu, ninaomba kabisa ya kwamba sio tu kwamba tunapokea majibu,
but also willing to be an answer.
lakini pia tuko tayari kuwa majibu e Bwana.
We know, Lord, you create circumstances in our lives
Najua kuna wakati fulani unaruhusu vitu viwepo kwenye maisha yetu.
and allow circumstances in our lives
Unaruhusu vitu vitokee kwenye maisha yetu
so that we can identify with people who are facing the same challenge.
ili pia uweze kujidhihirisha kwa watu wanaopitia katika sehemu kama hiyo.
So as we trust you, Lord, for an answer to our prayers,
Kama Mungu tunavyokutegemea kwa ajili ya majibu ya maombi yetu,
I pray, Lord, that we will listen with the willingness to be an answer to someone else's prayer.
kwamba pia ya Mungu tutakuwa tayari kuwa majibu kwa ajili ya watu wengine pia.
We pray for a bountiful blessing of your grace.
Tunaomba e Bwana kwa ajili ya baraka za neema yako.
Those who need healing, Father, we trust you.
Wale wanaohitaji uponyaji, e Mungu tunakuamini.
Those who face financial or relationship challenges,
Wale wanaopitia kwenye mahitaji ya kifedha au mahitaji kwenye mahusiano yao, naomba e Bwana ukapate kuwagusa.
Lord, we pray that you will intervene. We thank you that you are a loving, compassionate God.
Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu wa upendo tena wa huruma.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu, amen.
Amen.